Kueleza kwa poa zaidi. Ila maswali mengi pia, tuma SMS zako za kutosha kwa kumuuliza Super 13.
Noma Serna.
Ana mwanamuziki ambaye tunajivunia pia kuwa naye kwa pande za kusini. Ana ngoma nyingi kama ulivyoambiwa na Magasha, ana ngoma za kiasili na ana ngoma za kibongo flava, yani za kizazi kipya zaidi, si ndio bwana? Una lolote lile, basi tuma SMS zako za kutosha kwa wakati huu. Mimi naomba SMS ziwe nyingi sana, muulize maswali yale yale magumu ambayo alikuwa anafikiria kumuuliza, si ndio bwana? 0656 59 75 78 inakuwa imekaa poa zaidi kidesign fulani hivi bwana. Jamaa katimba Super, mambo ni aje?
Bwana fresh, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Ya, niko poa sana yani.
Karibu sana kwenye Twaki tu Twaki bwana.
Ah, nimekaribia.
Design fulani sauti kama unajiogopa ogopa hivi.
Hamna. Hamna mzuka mwingi sana tu.
Sijagundua tatizo ni nini? Oi, kwa hiyo unamzuka mpaka umepitiliza.
Mzuka mwingi. Ya, mzuka mwingi kinoma noma.
Hebu ongea sauti ya kizee.
Ya kizee kwanza.
Basi ndio hivyo somo.
Yes.
Mimi nimeshakuja humu ndani, nimetoka Nyamiti huko, minyogo yangu nimeacha nje, anayetaka anisubiri kwenye kona nimuuzie fungu shilingi 1000.
Eh.
Mimi sinsele. Si nyinyi vijana mfanyi kazi, mimi nafanya kazi na uzee wangu. Si vijana sio nasubiri kuajiriwa tu. Jiajiri bwana, boda boda zipo huko mtaani. Sio tukasema oh Magufuli huyu nini nini, serikali kazi yake ni kuambia vijana fanyeni kazi.
Hapo
Eh bwana.
una vipaji vingi baba.
Bwana, sio nani mwingine ambao alikuwa anamsikiliza ni Super 13 kama nilivyokuambia, jamaa ameamua kujiita Super, alafu akukosea hapo akaweka 3 13. Jamaa kujitwaga Super 13 ni mtu fulani ambaye mwenye vipaji vingi. Simenielewa vizuri?
Sana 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 sana.
Unajua sasa hivi imekuwa ni kawaida kwa wasanii ambao wanakuja sasa hivi wanadili kwenye kuigiza. Kama mwanzo nilikwambia kwamba tumemwona Tundamani, tumemwona King Kiba, ni wasanii ambao pia wanadili kwenye swala kama matatu hivi ambao wanakuaga nayo. Tumemwona Tundamani bwana ni mchezaji pia, mwigizaji pia na mwanamuziki pia. Tumemwona Alikiba ni mchezaji pia, mwigizaji pia na mwanamuziki pia. Kwa upande wa Super 13 pia jamani, mwigizaji kama ulivyosikia sauti ya Kibabu imetoka kwa Super 13, na kama ulivyojua ana mengi ambayo anayo pia, ni mwanamuziki, si ndio bwana? Anafanya muziki wa kiasili, anafanya na muziki wa kizazi kipya. Magasha, unaonaje kipaji cha Super 13?
Yes. Ah, leo si yuko hapa.
Promoter Dallas kweli amepoteza?
Eh, ndo natakwambia kipaji chake kinakuaje Super.
Yeah.
Inakuaje bwana?
Raha bana, fresh bro, kama kawa.
Eh, bwana, na imani kwamba Saidia amezungumza mengi sana kuhusiana na wewe.
Yeah.
Si mgeni sana Radio Fadhila FM
Of course hapa ni nyumbani.
kabisa yani.
Nyumbani.
Eh, bwana, umefanya track nyingi kaka.
Of course kibao yani kibwena kama zote.
Anasema kwamba una nyota ya kupendwa sana ni.
Mimi nashukuru Mungu pia. Of course nilizaliwa siku ambayo nyota ilianza kung'ara asubuhi, na bila shaka kitovu changu kilifikiwa katikati ya bahari. Tunajua tena bahari ni sehemu fulani hivi hatari sana. Yani Mungu pia kaweka siri zake mle. Yani wanyama wengine wa ajabu, yani maajabu mengi duniani yamefichwa, ukizingatia kwa bahari ndio imeteki eneo kubwa la dunia ukilinganisha na nchi kavu. So hakukosea kungwi, sijui ni kungwi sijui ni nani, lakini bibi ambaye aliamua kutupa kitovu changu kwenye katikati ya bahari kule. So of course nashukuru Mungu kwa sababu pia kazi ambazo nafanya ndo zinawafanya watu wapende kunisikiliza na mwisho wa siku kunipa support kubwa ambayo napata. Mimi pia nawaambia kwamba siriziki kwa support pia ambao wananipa. Nahitaji pia waendelee kunipa support kubwa zaidi ya hapo, kwa sababu safari bado ni ndefu na bila wao siwezi kufika sehemu yoyote. Of course mimi ninachoahidi ni kwamba nadondosha ngoma kali kila kukicha. Mimi huwa nafanya ngoma kali kuliko iliyopita kila siku.
Kwa mara ya kwanza mtu ambaye anakusikiliza na yule ambaye anakutazama sasa hivi live labda anaweza kajiuliza Super 13 ni mzaliwa wa wapi?
Of course mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mtwara na wilaya ya Newala, miongoni mwa wilaya kongwe sana katika mkoa wa Mtwara, na kijiji ni Makonga ambacho kipo ndani ya halmashauri ya mji wa Newala. Mwaka 1991 ndipo bibi mkubwa wangu alibahatika kwa uwezo wa Mungu kunidondosha katika uso wa dunia baada ya kupata tabu sana, kwa sababu nilikaa tumboni kwa bibi mkubwa miezi 13, kwa maana ya mwaka na mwezi mmoja, na ndio maana namba 13 ipo mbele ya Super. So kakua nikasoma primary kijijini pale pale, nikasoma pia shule ya sekondari ndani ya kata Tangalanga Sec School, nikapiga division 3, nikaenda mpaka Ndanda High School, nikapiga division 3 ya 14. Baada ya hapo harakati zikawa nyingi nyingi, nini skuli, chuo, harakati kibwena zikatokea hapa kati.
Mpaka nikafeli kwenda chuo, lakini pia that's why nikawa kwenye muziki mpaka this time.
Nani kushauri kuja Masasi labda?
Of course mimi ninachoamini kwa muziki wa nyumbani una changamoto katika kuusukuma, hasa kwa wasanii sisi ambao ni tunaanza huku chini. Wakati tunatafuta kueleweka kwenye kanda ili tukue mpaka kwenda kwenye level ya taifa. Tuna kazi kidogo kupush muziki wetu. So usipopambana mwenyewe kutafuta connection, kuongea na watu vizuri maeneo tofauti, muziki wako utasikilizwa sehemu moja. Kwa hiyo mimi nilianza muziki wakati niko Mtwara. So Mtwara nikamaliza kila kitu. Nikamaliza muziki wangu pia nikarudisha Newala kwa sababu ni nyumbani, wakaupokea. Tandahimba pia wakapokea, Mtwara vijijini wakapokea. Masasi ni sehemu ya mwisho katika mkoa wa Mtwara ambayo ilikuwa hawanijui kabisa, nikaona sio issue, lakini nikakaa kwanza Lindi miezi 6, Mtwalala, nikapushi muziki fresh, nikasogea hapa. Nikitoka hapa sirudi tena nyuma.
Okay, umefika sasa Masasi kwa mara ya kwanza. Wakati unafika Masasi labda kazi ipi ambayo unakumbuka uliifanya ya kwanza ambayo ilikutambulisha kusema kwamba sasa watu wakaweza kufahamu sasa hivi Super yuko Masasi na anafanya Bongo Flava? Labda ni kazi ipi ambayo unaikumbuka ya kwanza moja tu?
Of course ni Yaga. Ni Yaga sababu nilipokuja nikuta company moja hivi ya nipata company ya Salute Junior ambayo nikutana naye kwenye harakati pia Mtwara, studio yetu ambayo imenilea mimi. Kwa nilivyokuja huku nikamcheck Salute, akaniambia mimi pia niko Masasi na niko Vamshimbora. Kwa hiyo kama vipi Salute nianza kukutana naye Mtwara.
Sauti labda ulianza kukutana nayo wapi?
Kutoka Lindi kwenye harakati zake, wakati yuko anakuja Mtwara, studio ambayo alifikia kwa ajili ya kupata company nini, studio ambayo mimi nilikuwa ni label pale. Kwa tukashare, alifanya ngoma fresh, baada ya hapo tukawa tunawasiliana. So nilivyokuja hapa akanipokea, akanionyesha kampani yake ambayo ilikuwa ni Vamshimbora Music. Sasa akaniunganisha na Sahech, tukaamua kufanya kazi, sasa tukafanya Yaga. Nashukuru Mungu imeenda kina mwana wa maana ndo kazi ambayo sasa hivi watu wengi wa Masasi ambao wao wamenisikia kwa mara ya kwanza kwenye Yaga, wanaheshimu sana Yaga na wananipush kina mwana.
Okay, kwa sasa hivi Super 13 labda kuna track ngapi ambazo ameshirikishwa na baadhi ya wasanii kutoka Masasi, Masasi ndani ya Masasi, wasanii ambao wako Masasi hapa.
Of course ni track kama tatu hivi, kama tatu nne hivi. Nakumbuka ya ziada ya Salute Junior nilikuwa ya kwanza, ikafuata Nesco Danta ambayo yuko chini ya Dallas pia Connection ambayo Entertainment ambayo pia mimi niko chini yake, na Safari ya Jojo Mkostana. Bila shaka ni
Kwa mtu ambaye anakusikiliza kwa sasa hivi labda kwa kazi zingine ambazo umefanya nje ya Masasi ni kazi ngapi?
kazi ambazo nilishirikishwa nje ya Masasi. Kuna ya Egede ambayo dogo ni Walindi Mo Flavor, lakini Mtwara pia da hata hazina hesabu. Kuna mshikaji wangu pia ase zinafika hata 10 ya zinafika.
Hata 10 zinafika. Okay, kwa mtu ambaye anakusikiliza kwa sasa hivi, wewe unachukua kigezo gani kwa mtu ambaye anahitaji kukushirikisha?
Kwangu mimi cha kwanza ni walau amesogea, tuwe tunafanana level, yani tuwe tunafanana level na mimi, muziki wangu mimi huo unafanana fanana au amenizidi. Nikisema amenizidi kwa maana mpaka sasa hivi sijawahi kufanya collaboration na mtu ambaye amenizidi, kwa maana yeye inabidi anipush mimi.
Na maana collaboration ambazo unazifanya watu wote au umewazidi?
Mimi nafanya either nimewazidi wengi sana, wengi nimewazidi, au tuko
Unatumia kigezo gani kuona kwamba wewe umemzidi kwenye?
vile ambavyo muziki wake umeenda. Naangalia vile anaimba kwanza, vile anavyoimba watu wanampokeaje, kwa sababu uzuri wengi ambao nimefanya nao ni watu ambao tayari kidogo wameshaeleweka. Kwa hiyo sikupata tabu sana kujadili muziki wao. Mtu kama Salute najua kabisa uwezo wake mzuri, mtu kama Jojo uwezo wake mzuri, anajitahidi. Mtu kama Mo Flavor ndo kidogo yuko chini sana, ila kwa sababu mimi niliamua kumpush kutoka chini kumsogeza juu. Hata ile ngoma nikaandika mwenyewe yote, nikamwambia wewe utaimba hapa, mimi nitaimba hapa, lakini ngoma ni ya kwako.
Okay, basi sawa. Kwa sasa hivi kwa haraka haraka una ngoma ngapi
Ngoma ambazo ziko official zinakaribia zinafika 8.
ambazo
Nikijumlisha na ya leo ambayo nikiachia itakuwa ngoma ambazo nishawahi kuachia rasmi kama hivi ni 8.
nayo? Okay, basi sawa.
Super 13.
Yeah.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kurekodi ngoma zako zote ambazo umezifanya, kwamba da ngoma hii hapa hii imenipa sana Mavikwazo mengi sana pia imenifanya mimi Super 13, hata leo naitwa Super 13, lakini hii ngoma siwezi kuisahau, imeniumiza sana.
Of course wahenga walisema zamani mwanzo mgumu. Ngoma ambayo mimi nilipata tabu kurekodi ni ngoma yangu ya kwanza, kwa sababu hata hiyo ambayo ilikuwa ngoma yangu ya kwanza rasmi ilikuwa ni ngoma ya pili kurekodi. Ile ya kwanza ambayo niliandika, nilienda studio kafanyiwa nini usaili wa kunisikiliza kama naweza kuimba Mtwara lebo. Akaniambia okay, imba, tufanye beat. Nikaimba, tufanya beat, lakini shida ni kwamba nilikuwa naimba straight na nyoka tu, yani sijui kama kuna kitu kinaitwa melody, si watu wanapanda si wanashuka, ila mimi naona najua. Kwa siku kujaribu kurekodi naingiza vile vile, yani huwezi kujua chorus ni ipi, verse ni ipi, mwanzo mwisho. Mwisho siku bana kaniambia huwezi kuimba, timka, ukanifukuza. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja ambayo naikumbuka kila manoma. Baadaye nikakaa mwezi mzima najitafakari nyumbani, why wamenifukuza? Nikajaribu kuandika ngoma nyingine, kuenda tena bado ikawa tabu. Kila nikiimba producer hawezi kupata njia ya ile mimi naimba, yani hawezi, anipati. Mimi naimba lakini yeye hawezi kuniona. Kabidi aje producer mwingine kutoka studio nyingine pale Mtwara. Akaja, akamwambia mimi nishamchoka huyu jamaa. Hata sielewi anavyoimba naimba imba nini. Hebu msikilize kama naweza kufanya naye. Anaitwa Voka. Voka Boy. Ndio alitengeneza ngoma yangu ya kwanza inaitwa Tomorrow wakati tuko Mtwara wote kwenye studio ya Pisha Records. So hiyo ni ngoma ambayo ilinisumbua sana. Ila baada ya hapo mimi ni mteremko tu.
Ngoma gani ambayo anasema da Super 13 ngoma hii mi mwenyewe binafsi naheshimu sana?
Of course mimi huwa naheshimu kila ngoma wakati ninapotoa kwa sababu inakuwa kali kuliko zote zilizopita. So kwa leo nitakwambia naheshimu Kuch Kuch.
Kuna mi ni mwanamuziki ambaye nimejaribu kufanya muziki, pia na muziki naofahamu sana. Mwanamuziki hata ukiandika ngoma gani unasema da hii ngoma hii hapa hii katika ngoma zangu ambazo nimezifanya, ila hii ngoma ndiyo ngoma ambayo inagusa hisia zangu zote.
Shida yangu mimi ni kwamba kila nikitoa ngoma, napoenda kuandika ngoma nyingine nyumbani nasikiliza zote alafu naandika mashairi kupita mashairi yote. Leo naweza nikakwambia Kuch Kuch ukilinganisha na ngoma ambazo ziko kwenye library nyumbani, Kuch Kuch hamna nyimbo. Lakini Kuch Kuch ni ngoma kali kuliko ngoma zote zilizotoka. Sio, unanielewa?
Msanii gani ambaye anakuumiza kichwa huko kusini?
Ambayo yuko kwenye kanda ya kusini.
Yes, msanii gani ambaye anakuumiza kichwa huko kusini?
Hayupo.
Hayupo. Mbona inasemekana kwamba wewe bwana ukikutana na Gita Super Talent bwana una hara.
Hamna. Siwezi kuhara isipokuwa naheshimu tu uwezo wake.
Eh?
Mwenyewe anajua. Mwenyewe anajua. Gitaa ni mwimbaji mzuri.
Yep.
Lakini leo hii tuseme tu ukweli yani. Kanda ya kusini Super 13 ndo king. Hivyo.
Sio kwamba kwa sababu mnatoka kijiji kimoja wewe sio kwamba sababu mnatoka kijiji kimoja wewe na Gitaa.
Hapana. Ndio maana hamna. Na mheshimu Gitaa. Ujue kitu ambacho kingine ambacho unajua kwamba Gitaa anaweza kuimba kabla yangu mimi, si ndio?
Yep. Yep.
Wakati Gitaa anatoa hit ya Homa, mi bado niko lebo, niko yani ngoma yangu ndo na rekodi. Bado ngoma yangu haijafanyaje? Haijasikika. Kipindi hicho Gitaa na watu kusini, ukisema Gitaa watu wanamuelewa. Ila sasa hivi hayupo, hata kama unataka kumpigia simu hata athibitishe, anajua mwenyewe kwamba ameshakaliwa kuona.
Ila tunaona Gitaa anaamua kurudi na ngoma mpya ambayo naiona sasa hivi ina happen sana mitandaoni kwa wakati huu.
Ndio.
Hauoni kama itakuumiza kichwa sana kwa sababu ni mzaliwa pamoja na kijiji kimoja na wewe, afu inasemekana mtaa mmoja ndo mnakochomoka bwana.
Of course Gitaa zaidi ya kuwa kijiji, Gitaa kwanza ni mshikaji wangu kinoma noma.
Yep.
Kinoma noma. Lakini kwenye swala la kazi itabidi tu aendelee kuniheshimu.
Super.
Unaona?
Unatumia kigezo gani cha kusema kwamba wewe ndo namba moja kwa sasa hivi?
Ukubwa wa ngoma kwenda mtaani, kusikilizwa, kupendwa, kutumika ngoma mtaani kwenye shughuli mbalimbali na kusikilizwa majumbani na maeneo mbalimbali. Ndio.
Basi sawa. Ukiwa unasikiliza Radio Fadhila FM kwa wakati huu bwana, unamsikiliza Super 13, miongoni mwa wasanii wazuri ambao wanaandika vizuri. Amefanya kazi zake nyingi zaidi. Leo tunapiga story naye, lakini yuko na kazi yake ambayo anailizi hii leo. Atatuambia kazi hii labda ameitengeneza wapi na wapi, lakini kwa sasa hivi tunalipa bili. Tutakaporudi tutakuwa tunaizungumzia kazi yake ambayo anaiachia hii leo kupitia Radio Fadhila FM. Tuna mengi sana ya kupiga naye story hii leo. SMS yako pia kwa namba zetu za hapa studio.
Hey, inahusika bwana 0656 59 75 78 na kwa imekaa poa zaidi.
Design fulani kama una neno lolote lile la kumuuliza Super 13, jamaa anasema yeye ndo mwimbaji bora kusini kwa waimbaji, sio wana hip hop. Mmenukuu. Una lolote la kumuuliza? Au muulize kupitia namba zetu za studio bwana. Ni 0656 59 75 78. Mambo yanaenda sawa. Super 13 hakuja peke yake, pia amekuja na kiongozi wake ambaye anamsimamia sasa hivi kwa wakati huu. Tunamzungumzia Dallas Entertainment bwana. Dallas kazi yake ni moja tu, chukua kipaji ambacho kinafanya vizuri na kukiwekeza sehemu nzuri zaidi. Kuna ngoma ambayo amekuja kuirelease. Tuna break, tukisharudi kama alivyokuambia Magasha, tutakuja kukujuza mengi sana kutokana na ngoma ambayo jamaa ameamua kuileta, si ndio?
Yes.
Radio Fadhila 95.0 Masasi. Radio Fadhila 95.0 Masasi.
Sikiliza Fadhila Radio, sauti ya jamii.
Mala tabia chunga wako mwenendo.
Kutoka Masasi, Mtwara. Jeff, nataka kufunga sola nyumbani kwangu. Je, nitumie ipi?
Ah, ni sola eh? Sola ni Sunda. Chagua Sunda Solar Panel na Sunda Solar Battery kwa bidhaa original.
Hizo zinakuwaje?
Sunda Solar Battery ni battery original na ina moto mwingi sana.